Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi tasliman kathira wa ba'du. Ayuha al-ikhwa wal-ikhwat, usikum wa usi nafsi awalan ittaqullah tabaraka wa ta'ala falaqad faza almuttaqun. Zanguni Islam, tulikomea mlango wa 5 katika kitabu chetu cha Qasas Nabiyyin. Tukasema insha Allah mashiatillah itakuja kuendeleza Allah kitupea nguvu na nasiha. Al-yawm, leo tutaendelea. Nambua man fa'ala hadha, ni nani aliyefanya haya. Waraja annasu wadakhalu fi baiti al-asnam, walirudi watu na wakaingia katika nyumba ya masanamu. Wa arada annasu an yasjuduna al-asnam li'annahu yawmun eid, na wakataka watu wasujudie masanamu. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni siku ya Eid bana. Walakin taajabu nasu wadahishu, lakini walipata mustaajabu na mshangao watu sana. Wataasafu nasu waghadibu, na wakashtuka, yani wakajiuliza na wakakasirika sana. Qalu, wakasema man faala hadha bialihatina, ni nani aliyefanya haya hivi, bimaana haya kwa miungu yetu? Qalu, wakasema sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumemsikia kijana akiyataja na kijana huyu huitwa Ibrahim. Qalu anta fa anta hadha bialihatina ya Ibrahim, je, Ibrahim ndo aliyefanya haya kwa miungu yetu? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Sema basi ulizeni sanamu kubwa likiwa hilo linaongea linasikia. Wakana nnasu yaarifu anna al-asnamu hijaratun, na walikuwa watu wakifahamu ya kwamba hakika masanamu ni mawe. Wakanu yaarifu anna alhijaratu la tasma'u wala tadur, na watu walikuwa wakifahamu ya kwamba hakika ya mawe, miti hayawezi kuzungumza wala hayawezi kuduru. Wakalu yaarifu anna as-sanamu al-akbar aidan hijara, na kwa wakifahamu ya kwamba hakika sanamu kubwa pia ni jiwe. Wa anna as-sanamu al-akbar la yakdiru an yamshi wa yataharraku, wa anna as-sanamu al-akbar la yakdiru an yaksiru al-asnam, ambao walikuwa sanamu kubwa watu haliwezi kufahamu kwamba haya ni haliwezi kufanya yeye kupiga wenzake, kukatakata wenzake. Wasikia Waislamu. Faqalu Ibrahim, na akasema Ibrahim, anta ta'lamu anna al-asnama la tantiqu, nyinyi mnafahamu ya kwamba sanamu kubwa halizungumzi. Qala Ibrahim, akasema Ibrahim, fakaifa ta'buduna asnamu wa innaha la tadurru wala tanfa'u, hasa iweje leo mnaabudu masanamu nyinyi na hali ya kuwa mnafahamu ya masanamu hayazungumzi wala hayaongei wala hayadhuru. Wa kaifa tasaluna al-asnamu wa innaha la tantiqu wala tasma'u, na vipi mtayaomba masanamu hali ya kuwa hayo hayasemi wala hayasikii. Ala tafhamuna shay'an afala taqilun, je mnafahamu kitu nyinyi? Je mna akili? Ndugu Islam, wasakatu nnasu wakhajilu, na wakanyamaza watu wakazambaratika kabisa. Waislamu, narun baridan, moto kuwa baridi. Waislamu watukufu, sifa ya moto ni kuchoma, ndo sifa halisi ya moto. Moto sifa yake kuu ni kuchoma, lakini hapa tunaambiwa katika mlango wa 6, narun baridan, moto kuwa baridi. Ijtama'u nnas wakalu madha taf'alun, walikusanyana watu wakasema tufanye nini? Watu walikusanyana wakasema tufanye nini? Tufanye nini Waislamu watukufu? Inna Ibrahim kasara al-asnam, hakika Ibrahim amevunja masanamu.
Inna Ibrahim kasara al-asnam wa ahana alihatina, hakika Ibrahim amevunja masanamu na amewakatakata miungu yetu. Wasalu nnas, wakaulizana watu, ma ikabu Ibrahim, ni ipi adhabu ya Ibrahim alayhi salam? Ma jazaa'u Ibrahim, tumlipe nini huyu Ibrahim alayhi salam? Tumlipe nini Ibrahim alayhi salam? Kana jawabu, wakasema jawabu lao, harruqu wansuru alihatukum, tumchomeni Ibrahim alayhi salam. Kwa sababu gani? Tunusuru miungu yetu. Wa hakadha kana, na hivi ndio ilikuwa. Auqadu naran wa alqau fiha Ibrahim, tukusanyeni makuni nini kila kitu, alafu tumwekeni ndani nani? Ibrahim. Walakinna Allah, lakini Allah nasara Ibrahim, akamnusuru Ibrahim. Waqala linnar, akawambia moto, ya narun, ewe moto, kuni bardan, kuwa baridi, wassalamun ala Ibrahim, na kuwa salama kwa Ibrahim. Ikakuja na mazingatio fulani, kwa sababu ya naru kuni bardan, ewe moto kuwa baridi, tena baridi sile baridi kali, kwa sababu baridi ikiwa kali huumiza mwanadamu. Wassalamun ala Ibrahim, na uwe salama na amani kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Wahakadha kana, na hivyo ndio ulivyokuwa moto. Kana linnar bardan wassalama ala Ibrahim, ukawa moto ni baridi na salama kwa Ibrahim alayhi salam. Wa arada an-nas anna Ibrahim masrurun wa anna Ibrahim salimun wadahishu nnasu watahayyaru. Hapa ndo walishangaa sana watu, sababu walikuwa na ile itikadi kwamba Ibrahim tushamchoma, kila kitu kimekuwa sawa, lakini maajabu ni kwamba Ibrahim akawa salama sana. Baadhi ya wanatarehe wanasema aliishi vizuri sana, ilichomeka ile kamba yake tu peke yake. Kwa hivyo Waislamu watukufu, hii ndio ilikuwa nasaha yetu ya leo, na insha Allah, Allah akitujalia fahamu na uzima na afya, tutakuja kuendelea katika mlango wa 8, kwani man rabbi, kwamba Mola ni nani. Shukran, jazakumullah.